Ni siku ingine ambaye nataka kuwasalimu kila mmoja, nikiwaambia kwamba kutoka moyoni, Mungu akiwa shahidi wangu, ninawapenda. Nataka kusema asante ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye ananifollow katika hii channel. Mungu wa mbinguni akaweze kukumbuka nyumba yake na kukumbuka watoto wake na kukumbuka kazi yake. Kwa sababu Mungu amenituma ni kwa sababu ya kila mmoja. Na hakunituma nipakue ule na huyu, hapana. Amenituma nipikishe huu ujumbe kwa kila mmoja. Mungu aweze kuwatenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Leo nataka tujifunze kitu ambaye tunaita maombi, ama tuone nguvu za maombi huwa namna gani, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Katika kitabu cha Zaburi 100, Zaburi 100 mstari wa 4 na mstari wa 5. Kwa sababu kitu inaitwa maandiko ndio chakula cha mioyo yetu, na ndio neno imetufikisha siku ya leo mahali tumefika. Mstari wa 4 unasema hivi: pitieni milango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa sifa. Mshukuruni na kulisifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele, na uaminifu wake katika vizazi vyote. Wakati unapoingia ndani ya mlango wake Mwenyezi Mungu, ambaye we mwenyewe umepitia katika mlango wake Mwenyezi Mungu kwa shukrani, ambaye mlango wa Mwenyezi Mungu ni moyo wako. Wakati umeingia pale kwa shukrani, Mungu ninakushukuru hakika ni kwa sababu ya kunilindia watoto. Hakika Mungu nakushukuru ni kwa sababu ya kazi yako ambao umenipatia. Naona inaenda vyema. Unapopitia katika ule mlango wa baraka na shukrani, unapomshukuru Mwenyezi Mungu, hakika Mungu naona niko sawa, umenilinda. Wakati uko pale kila wakati unaomba, hata kama uko kwa kazi zako, lakini mawazo yako umeiconnect na Mungu ukimshukuru. Ukiona mtoto wako amepita, ukiona mjukuu wako, unaambia hakika Mungu, naomba upite katika lango la moyo wangu, hakika uone vile ambaye ninakushukuru Mungu. Unapopita katika lango lake Mwenyezi Mungu, ambaye katika njia zake na sheria zake, maagizo yake ambaye pile ambaye anataka tuweze kutenda pamoja na amri zake, kwa shukrani. Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni mweza. Mungu, kumbuka wakati huu ambaye watu ni kama wamekuacha. Mungu wangu, kumbuka moyo wangu hautakuacha, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwangu. Ulinilinda kutoka utotoni mpaka siku ya leo, ni kwa ajili ya neema yako. Hakika Mungu nakushukuru. Unapokuwa unaishi kwa hiyo maombi, unapokuwa unaishi ukimwangalia Mungu, unapoishi ukisoma neno, hakika dada yangu, ndugu yangu, hakuna jaribu ambaye litaweza kukutetemesha. Hata ukisoma Zaburi 15 maandiko inauliza, ni nani atakaye kaa hemani mwako? Ni nani? Ni nani atakaye katika mlima wako mtakatifu? Ni ule mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu, na ni ule ambaye anatii sheria zake, na ni ule ambaye moyo wake hakuna siku anaweka mabaya, ni kwa sababu ya mtu. Na tukisoma katika kitabu cha James 5, maandiko inasema ya kwamba Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa moyo wake wote, na katika nchi ya Israel mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Lakini Mungu akajua ya kwamba mtumishi wangu atahitaji chakula hata kama ameomba kusinyeshe.
Nitamfanya nini? Na siwezi mnyesheshea mvua peke yake, ati chakula kimea kulange yeye, kwa sababu ndio mtumishi. Akamtuma kwa mjane. Na akiwa kwa mjane akaendelea na kuomba kabisa. Akaendelea kuomba. Baada ya miaka 3.5 akaomba tena mvua, wingu likafunguka, mvua ikanyesha. Wewe umeomba muda gani? Unaona wingu la amani katika nyumba yako, wingu alijafunguka. Ndugu yangu, dada yangu, usife moyo. Endelea na kuomba na kusoma neno na kuwa unaita Mungu, unamwambia Mungu njoo hapa tuhojiane mimi na wewe. Akwe, Mungu naona hapa hapaendi vizuri, nataka hivi na hivi na hivi. Naye Mungu anayesikia atakuwezesha na atakupatia chenye unahitaji katika moyo wako. Elija alijibiwa, aliomba kusinyeshe na Mungu akaweza kumpatia, kumjibu ombi lake bila ambaye alitaka aweze kumtendea. Wewe unapokaa, ni nini unaomba Mungu akutendee? Ama unaenda mbele za Mungu unaomba mwingine asibarikiwe? Ama wewe mwenyewe unaenda kwa mbele za Mwenyezi Mungu unaambia Mwenyezi Mungu kama vile uishivyo Mwenyezi Mungu na kuomba uweze kuua mtu fulani. Hii ombi hakuna mahali linaenda. Hata kama Isaia 55 mstari wa 11 maandiko inasema neno lake Mwenyezi Mungu alitanirudia bure. Yeye mwenyewe huwa anatazama, yeye mwenyewe huwa anaangalia, yeye mwenyewe huwa anapima mambo ya maombi yako, unahitaji nini? Na kuna Mungu katika mbingu, na kuna Mungu ambaye anatuangalia kwa wema, kuna Mungu ambaye anatuchunguza kila wakati. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Methali 5 mstari ni wa 3, anasema macho yangu iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Tukienda Isaya 59 mstari wa 1, angalia mkono wangu sio mfupi hatuwezi ukaokoa, wala sikio langu si nzito, ila tu dhambi zenu ndizo zimenitenga pamoja na ye Mwenyezi Mungu. Dhambi zetu ndizo zimetutenga na huyo Mwenyezi Mungu. Tujaribu sana kuomba, tujaribu sana kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu, na hakika Mungu atatusikiliza, na hakika Mungu atatuinua, na hakika Mungu atatutendea, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Unaona upande wa Balaamu, wakati anaitwa na Balak, haende akalaani wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati alienda hiyo milima yote mitatu, akamwambia Balaamu katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, akamwambia Mungu si mwanadamu akanena uongo, kile ambaye amesema kimebarikiwa lazima kibarikiwe. Hata Mungu anajua sisi wanadamu ni waongo. Unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, unaona mimi si kama ule, mimi huwa ninasaidia. Unamsaidia, lakini ule moyo wa kumsaidia kiungu uko mbali na huyo Mwenyezi Mungu. Unamsaidia ndio uonekane unasaidia. Unatenda haya ndiposa uonekane kwamba wewe unatendanga. Hapana. Mungu anataka mtu ambaye anatenda kutoka moyoni. Anataka mtu ambaye anainua mtu kutoka moyoni. Unapoinua, shika mkono mwenzako mahali amekwama, mshike kwa moyo ambaye Mungu akiutazama anapendezwa nawe, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu aangalii ile vitu ambaye si wenyewe tunaangalia, anaangalia moyo. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba atapitia katika hiyo lango ya moyo wako, angalie ni nini kiko huko. Mwenyezi Mungu atapitia katika hiyo lango ya moyo wako, aangalie ni nini ambaye umeweka huko, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kinachotoka katika kinywa ni kile ambaye kinakaa kwa moyo. Huyo moyo wako hapo ndani umeweka nini? Umeweka nani hapo ndani? Ni nani umeweka hapo? Mtoe leo tuone kama Mungu ataishi ndani yako. Mtoe leo uone kama Mungu atatoa hiyo jangwa ambao unaonanga imekufuata. Unaonanga ni kama kuna laana zinakufuata, na laana zingine ni sisi wenyewe tumejiwekea. Ni kwa sababu Hatumheshimu Mwenyezi Mungu. Kuna mtu utamwambia hivi akuulize Mungu ako wapi? Mungu hapo. Kama hayuko angekuwepo yeye mwenyewe. Anayeuliza swali ya aina hiyo, yeye mwenyewe anapaa kujua ya kuwa aliyemuumba ni nani? Aliyemweka hapa duniani ni nani? Ni huyo Mwenyezi Mungu. Na hata ufanye dhambi namna gani, kaa ukijua ya kwamba Mungu bado anakungoja katika lango lake. Na ndiposa unaona mtu ameinuliwa leo, amekuwa na mali. Muda kidogo unaona ile mali imedisappear. Kwa sababu Mungu alipitia katika ile lango, akaona huyu mtu nilipompatia hii mali, sikumpatia mali aanze kuongea bila anataka, na anaichukua na anapatia aliyo mwema zaidi kwake. Ule ambaye alikuwa chini kabisa. Ile mboma ndio ilikuwa chini, lakini leo hii inasaidia ile mboma ambayo ilikuwa inaonekana iko juu. Na niko sure hiyo kitu umewahi kukiona. Mimi kuna mtu ninajua alikuwa na ngali lake, alikuwa anafanya kazi nzuri sana na ngali yake matatu, lakini ule alikuwa pale kwa mlango ambaye ni conductor. Sasa akarudi naye akanunua ngali, akaajiri ule alikuwa mbosi wake ambaye mwenye ngali yake kaisha. Ule alikuwa wa mlango akapata yake, akaajiri nani? Ule mwenye alikuwa amemwajiri. Hiyo ni baraka gani? Hiyo ni baraka ya aina gani? Tumheshimu Mwenyezi Mungu, tuone mema, tuone ushindi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alisema hata tuwai kutuacha. Anaenenda pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8, hatawahi kutuacha. Kaa ukijua hata kama mateso ni mengi namna gani, hata kama umefinyika namna gani, hata kama umepandwa kwa ukuta namna gani, mwamini Mungu, ako na uwezo. Hako na uwezo wa kubadilisha maisha yako asubuhi na mapema, bila ambaye alibadilishia Yusufu kutoka kolokoloni mpaka akaenda kuwa mfalme. Kuna Mungu. Lakini mwingine anasemanga leo nimeamka na bahati. Hakuna bahati kwa hii dunia. Ni neema yake Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anatupatia hii neema, hatuamuki kwa bahati. Angalia mtu anaitwa Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu, angalia tu akikabiri kifo kila siku, lakini kwa neema yako unatuamsha. Hiyo ni kitu ambaye tulikuwa tukashindwa, tukaanza kuona ni lazima tulale, ni lazima tuamke. Hapana. Ndiposa unaona wakati mwingine unapanga vitu, unasema nitafanya hii na ile na ile, lakini ukiweka Mungu ndani, ile kitu kinakuja kinakosa kwenda through. Shetani anaanza kukuonyesha akikwenda through kwa sababu ya mtu fulani. Kuna siku alikuwa akiongea hivi akaongea hivyo, kuna mchungaji aliongea hivi, hakuna kitu kama hiyo. Wewe uhusiano wako na Mungu nyinyi wawili, hakuna mtu watatu hapo, wewe tu na Mungu. Hata mtoto wako yuko hapo katika maombi yako. Hakuna mtu angalia mtu anaitwa Adam, anaulizwa ni kwa nini ulikula hii matunda, akaanza kusema ni ule mwanamke Mungu ulioniumbia. Hii mambo ya kupeana excuse yako kwa mtu mwingine yaanza leo, ilianza kutoka mwanzoni. Kwa nini umetenda haya? Mungu ni ule mwanamke ulioniumbia ndio amefanya nikafanya haya. Hapana, hapa ni wewe na Mungu wako. Kinachohitajika ni kuonyesha watoto wako njia ya kuomba, njia ya kumtafuta Mungu, njia ya kunena na Mungu. Njia ya kunena na Mungu ni kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Na hakika utakuwa unasikia Mungu mnatembea na yeye hapa kwa hapa, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na ndani ya maisha yako atakuwa na kutumia manabii wa ukweli, si manabii wale wa kuamka asubuhi mtu akajiita nabii. Na nilisema siku nyingine, ukiona mtu ambaye anaitwa kuhani, ukutane na mtu anaitwa nabii, ukute mtu anaitwa mchungaji ama mwalimu, huyo ni mtu ambaye aliteseka juu ya hiyo huduma ikiwa ndani yake. Lakini mtu anaamka tu asubuhi anaona kwa maombi, kusema tu mimi ni wa kuomba, wacha niwaombe. Umepita wapi? Shetani anakuangalia tu. Ile siku shetani atakuamkia wewe ambaye ni nabii ambaye ni wa uongo, Atakutendea kitu utaamini. Shetani si lika ya mtu, inataka mtu ambaye ameitwa na Mungu mwenyewe. Jiangalie ni wapi Mungu amekuita ufanye kazi. Usiingie huduma ya mtu mwingine. Angalia Elijah, alikuwa tu peke yake na aliomba, aliambia manabii wa Baali, nyinyi ndio mko wengi 450, mimi niko tu peke yangu, anzeni. Na wakajikatakata, wakaomba, lakini hakuna kitu kilitendeka. Lakini yule nabii mmoja tu hivi ambaye Mungu alimuita, maandiko inasema ya kwamba moto hata hukumaliza seconds ukashuka kwa madhabahu, ikateketea yote mpaka mawe yakawa njivu. Huyo ndio yule nabii ameitwa na Mungu. Kila mtu asimame kwa laini yake vizuri, tuone kama nchi yetu itapona. Ndipo unaona mambo machafu yanatendeka hata katika ukumbi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mahali pale watu hawajajitolea kuomba na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumtafuta na moyo na kweli. Na ukishika hayo, hakika utajua kuna Mungu na atakutenda mema kila wakati. Ninawapenda sana na Mungu wa mbinguni akawabariki. Amen and amen.